Kusah kunyimwa collaboration na Jay Melody. Epana, mambo vipi? Mimi ni CUZDO na kusogezea haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo tarehe 15 mwezi Januari 2025. Basi nikusogezee haya katika moja kati ya interview ambayo amefanya Kusah pamoja na Karima Story. Basi katika interview hiyo kuna moja kitu swali ambalo aliulizwa Kusah kuhusiana na Jay Melody. Basi Kusah aligusia swala lake zima kwamba alishai kumtumia Jay Melody DM mara nyingi sana, angalau basi wafanye kazi sio mara moja, na anakiri kabisa ni zaidi ya mara 10 ameweza kumtumia DM, lakini Jay Melody anambluetick, na ambacho anachokifanya basi Jay Melody ni kama vile anajifanya yuko busy kwa namna moja au nyingine, na ubusy huo unasababishwa labda na kazi au anamuogopa Kusah kulingana na kwamba Kusah ni msanii mmoja mkali sana au la. Lakini ipo wazi kwamba Kusah akakiri mwenyewe kwamba Jay Melody amenizidi vitu vingi sana, ni uoga wake tu kwamba kufanya kazi na mimi labda nitampita au namna gani vipi, au kuna kitu ambacho mimi nitakiiba kutoka kwake. Kusah yupo loyal sana kwenye interview ambayo nimeiangalia, kusema kweli Kusah anaongea katika hali ya unyonge sana, tofauti na nilivyokuwa ninadhani. Yani ameliongelea swala la kwake na Jay Melody, ngaja kugundua kwamba Jay Melody kuna kitu ambacho anacho. Hii sio mara yake ya kwanza. Kuna mwamba mmoja kutoka Arusha ambaye anaitwa Joh Makini. Joh Makini alishagusia swala zima la Jay Melody kutokushare kazi baada ya kufanya kazi na msanii. Mfano, hiyo hapo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni jambo la kwake Jay Melody pamoja na Chino Wanaman. Jambo la tatu ni hili hapa ambalo Kusah analiongelea. Sasa ipo wazi kwamba mwamba huyu inawezekana kwamba kuna watu ambao yani anajisikia kufanya nao kazi na kuna wengine hajisikia kufanya nao kazi, na hata kama akifanya kazi na wewe kwenye swala la kushare kazi yako katika mtandao na platform zake, basi inakuwa ni jambo ambalo ni ligumu sana. Moyo wake umejaa na